Jina yangu ninaitwa Getruda, mtoto wa mchungaji Lengesela, ni mwenyekiti wa wilaya kupitia chama changu Chadema pendwa sana. Nipende kutambua uwepo wa chama changu Chadema, lakini nipende kutambua uwepo wa watumishi. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kutuombea, tunawapenda sana. Lakini nipende kutoa pole kwa wafiwa, poleni sana. Misiba haizoeleki hata siku moja. Poleni sana. Mtizameni Mungu tu. Huyo ndio jawabu na msili wenu na ndio kimbilio lenu. Sisi sote leo tutapita, tutawapa pongezi za pole, tutaondoka, mtabaki peke yenu. Mwangalieni Mungu, msituangalie sisi. Niseme kama mwenyekiti, japo kwa dakika 3 tu ambazo ninazo, niseme ndugu zangu wa Tanzania wote, kipindi tulichokuwa nacho kwa sasa ni kigumu kupita mnavyofikiria. Kipindi cha sasa hivi sio cha kucheza na dunia. Ukicheza na dunia na itakulamba kweli kweli.
Amina.
Na itakumaliza kweli kweli. Wakina mama, amehubiri mtumishi wa Mungu pale kanisani, amesema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza kwa ajili ya nchi yao. Ukijiona wewe ni mwanamke na umezaliwa duniani, ujue unakufa mara moja. Na kama unakufa mara moja, simama. Ukijua una nafasi ya kuwatetea wenzio, simama na uwatetee wa Tanzania. Kwa sababu tulipofikia sasa hivi hakuna aliye salama. Dunia imeharibika ndugu zangu. Mkumbuke Oktoba 29 kuna mtu alipona? Sio Chadema, sio CCM, sio ACT. Hata mende barabarani ilikuwa haitembei. Sikusikia hata mtu anasimama anatembea na maiki, nataka nihubiri neno la Mungu. Wakati mbaya ukifika, hata kuhubiri neno la Mungu tutakoma. Hakuna atakayeenda kuangalia Simba wala Yanga. Niwaambieni ukweli, hakuna atakayeuza wala kununua. Tutakuwa na pesa tumeshika, na pesa zitatusaidia kitu. Tusimame wanawake, tupige magoti kulilia taifa letu.
Naomba nibadilishe kalugha kidogo. Anayeweza kutangaza amani ya hatari katika nchi yetu ya Tanzania ni amiri jeshi mkuu wa nchi yetu Mama Samia, si mwingine. Akitangaza kwamba kuna hali ya hatari, kuamini kweli hali imebadilika. Lakini tusipokee salamu zile za kwamba tuanze kurumbana. Sawa, rais wa nchi hajawahi kutangaza kwamba kuna hali ya hatari, iwe tarehe 29 iwe tarehe 28, rais hajawahi kutangaza hali ya hatari. Tunaamini mapito katika maisha huwa yanatokea. Yakishatokea, msemaji wa kaya ni baba. Baba wa nchi hii ni Mama Samia. Kwa hiyo hilo la kusema tuna hali ya hatari, hatuna Tanzania hali ya hatari.
Mama ndani ya nyumba anaweza akafanya, akatengeneza watoto, akasema watoto, baba yenu akija lazima mumfyonye, alafu mkimfyonya atachukia, akichukia ntayamaliza. Lakini baba kichachamaa anakimbia, anasema tukumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Unamuomba Mungu wakati tayari ulikuwa unafika mahali unachokoza chokoza, unafika mahali unasema sasa hebu tumfanye hivi baba. Matokeo yake unakwenda sasa unasema Mungu uko wapi? Mungu yupi huyo? Yupi huyo Mungu? Mungu yupi? Mungu aliye wa mbinguni, Mungu anayewaangalia wote, Mungu wa rehema, yeye haangalii hayo.
Ndugu zangu, naomba nitoe shukrani kubwa sana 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 kwanza kwa ndugu wote mliohudhuria katika msiba huu. Maana watu wanasema utajiri sio pesa, utajiri ni watu. Watu hawajali cha mvua, pamoja na kwamba mvua tunaweza kuikimbia ikinyesha, tunakwenda upenuni humo, lakini watu wamejali mtu ambaye aliwajali watu pia. Naomba niwashukuru viongozi wangu wa chama kwa nafasi zenu zote, na asante kwa kuendelea kuniheshimu. Na ndio maana mara nyingine naendelea kuishi. Unajua kama wengine umeacha kachao uliishi vibaya na wenzako, hata hawakuiti. Ukiona unaitwa huku uliacha juu ulifanya vizuri. Naomba mniombee niendelee kuwa na hekima hii hii. Niseme tu neno moja. Vyama vya siasa ni sawa na Simba na Yanga. Hebu mupendane sana sana tu. Tuishi vizuri.
Na mimi nawashukuru wote, kila alichosema tumefurahi. Asanteni sana. Mmetibiana kidogo eti. Lakini mimi nawashukuru sana sana. Asante dada Jetruda, mwenyekiti wa chama wa wilaya Chadema. Na una hekima sana dadangu. Mpaka mimi siku moja nikasema kwa nini uko huko? Haya basi nisiendelee, lakini naomba niseme tu kwamba nchi yetu kama ulivyosema dada Jetruda, pamoja na yote uliyosema, tuendelee kuliombea taifa letu. Tuendelee kuombea. Wapendwa viongozi wangu, nawashukuruni sana kwa kunipa heshima, na mimi kwa niaba ya chama changu, ndio maana nimevaa kofia. Mimi kofia sintavua, labda mchukue kichwa changu, lakini sintavua kwa sababu chama kiliniheshimu, na lazima na mimi nikiheshimu chama. Na hata mkinifanyia uhuni mzee kama mimi mtapeleka wapi? Hata mkichukua kichwa mtalia baraka. Hakuna chochote. Ninasema tu hilo, lakini hakuna mtu wa kumdhuru mwenzake. Tuko vizuri na Bwana anaendelea kutujalia vizuri. Tuendelee kuombeana katika hilo. Basi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, asante sana Mheshimiwa Diwani, asante mwenyekiti wetu wa kata, kwa niaba yenu wote na mwenyekiti wetu wa wilaya hayupo, basi nikabidhi hii kwa wafiwa. Hii ni pole kutoka Chama cha Mapinduzi. Sisi tumkabidhi nani? Nesi? Dada Nesi. Naomba dada Nesi apokee salamu hizi kutoka Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Asante sana. Basi na mimi ndugu zangu sitaki niwacheleweshe, lakini msije mkasema sasa kama mtu ni kiongozi wenzako anapokuheshimu. Sio mzuri. Mungeenda kujua kwamba Mwakasole na mdomo wamempa heshima alafu hakuna chochote. Mama mfiwa, mama yangu. Mama mfiwa. Asante mama, pole mama yangu. Pole sana. Pole sana. Dada Bule na dada Nesi, naomba niwakabidhi bahasha hii kuwapa pole kwa kufiwa na baba. Pole sana sana. Asante sana. Basi madam mmenipigia na makofi niache, msiye mwisho mkadharau na niliyosema. Nimalizie hapa hapa. Asanteni sana.